Naitwa Antonia Herman Nsimbi, mimi ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Nilivyomaliza nimechukua degree ya uandishi wa habari. Nilivyomaliza, namshukuru Mungu, nimepata fursa ya kwenda VETA nikajifunza kozi ya ushonaji na ubunifu wa mavazi. Pale VETA kuna kozi nyingi sana. Kwa nini mimi nilichagua kozi ya ushonaji na ubunifu wa mavazi? Kuna kozi nyingi, kuna kozi kama ya welding, ya uchomeleaji, kuna kozi mbalimbali ya kutengeneza thamani, kuna kozi nyingine za kutengeneza mitambo na vitu mbalimbali. Kuna kozi tofauti tofauti. Na katika maonyesho haya 49 ya Sabasaba yenye kauli mbiu ya fahari ya Mtanzania, hapa kuna wajasiriamali wengi au wafanyabiashara wengi ambao wamepata mafunzo kutoka VETA, wamekuja kuonyesha ujuzi wao. Unaweza ukajionea, kuna welding, kuna binti ambaye ametengeneza baada ya mafunzo yake ya kupata VETA ya welding amefanikiwa kutengeneza vitu vingi vizuri. Kuna kitanda cha double decker ambacho ni kizuri, mimi sijawahi kukiona, nimekiona leo katika maonyesho haya ya Sabasaba. Pia kuna mtego wa kuvunia sanene kwa wale wa haya. Jamani, karibuni maonyesho ya Sabasaba katika banda la VETA mjionee. Kuna mtego wa samaki ambao unaweza jinsi unafundishwa jinsi ya kuvuna samaki na jinsi gani utaweza kuwaweka samaki na kutengeneza namna ya kuingizia kipato wewe kama mfanyabiashara. Pia tunaona mitambo mbalimbali. Kuna incubator kwa ajili ya watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati. Kuna incubator kwa ajili ya mayai. Kuna mashine tofauti tofauti, ukija katika hili banda la VETA utaziona, ambao hao wote wamepata ujuzi kwa kutoka VETA. Pia ukija kuangalia kwa mimi binafsi kama Nsimbi Trend, kwa nini niliamua kuchagua fashion? Niliamua kuchagua fashion kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda. Na namshukuru Mungu, baada ya mafunzo yangu ya VETA nimefanikiwa kufungua kiwanda changu na nimefanikiwa kuajiri. Na mpaka sasa nimeajiri vijana watatu wako ofisini. Mimi niko hapa katika maonyesho ya Sabasaba, lakini wenyewe wako ofisini wanaendelea na kazi. Nashukuru sana VETA kwa mafunzo ambayo nimeyapata, nikajumuisha na elimu yangu ya chuo kikuu, nimeweza kufanikiwa kwa kufanya biashara yangu kwa uwezo mkubwa sana, na imeweza kunitofautisha kati ya mimi na watu wengine. Na washauri vijana wenzangu, hasa graduate, mabinti, tuchangamkie hii fursa ya kwenda VETA. Hata kama una elimu yako ya juu, haikuzuii wewe kwenda VETA na kuweza kupata mafunzo ambayo yatakusaidia kuanzisha kampuni yako. Kwanza unaweza unaisaidia serikali katika kutoa ajira kwa vijana, unajiajiri wewe mwenyewe, na pia inakupa fursa kukutana na watu mbalimbali, kukua biashara yako, kukuza kampuni yako. Karibuni VETA katika maonyesho 49 ya Sabasaba yenye kauli mbiu ya kusema fahari ya Tanzania. Karibuni katika banda la VETA, mjifunze, mjionee jinsi gani wa Tanzania tuna uwezo mkubwa sana wa kutengeneza mashine zenye uwezo mkubwa ambao wengine hawajawahi kuona. Kuna mashine ya kukaranga na kukausha karanga na nafaka mbalimbali. Jamani, karibuni mjionee maonyesho ya Sabasaba 49 fahari.